Unajua tumeamua kubadilisha kwa sababu tunataka watu wawahi ili kwa ajili ya ibada ya jioni. Ujumbe una kichwa kinachosema rudisha vitu vilivyopotea na kutekwa. Rudisha vitu vilivyopotea na kutekwa. Baba, libariki neno hili. Ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho wa kufundisha, Roho Mtakatifu wa hekima na maarifa. Ninakushukuru kwa sababu uko hapa. Ninakushukuru kwa sababu unaenda kuponya. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Rudisha vitu vilivyopotea. Maandiko yako mengi sana, lakini nianze kusema hivi. Hakuna watu wasiopenda mafanikio. Hakuna mtu asiyependa mafanikio. Na ndio maana unafanya kazi, unafanya biashara, unafanya shughuli mbalimbali. Na ndio maana unasoma kwa bidii ili ufanikishe maono na malengo ulionayo. Lakini kuna vitu vya msingi vilivyosahaulika au kupuuzwa, vimeachwa kabisa ili mtu afikie kwenye yale malengo. Ni vitu vya msingi sana, na vitu hivi mimi sizungumzii kwenye mambo ya kimwili, nazungumzia kwenye upande wa kiroho. Kama kanisa, tunapozungumzia kanisa, watoto wa Mungu, tumepoteza vitu hivi vya msingi sana. Vitu hivi vya msingi kama vinne hivi. Lakini leo nitakizungumzia kimoja. Kama Mungu atanipa neema, tutaenda kuendelea siku nyingine. Kitu cha kwanza, utakatifu umetekwa, umechukuliwa. Utakatifu. Utakatifu katika nyumba ya Mungu leo ni nadra. Na ndio maana hata tunapoabudu, kwa sababu tunakuja na watu wamebeba mizigo, wamebeba madudu, kwa hiyo ibada zinakuwa nzito. Mtu ametoka nyumbani ameshagombana, ameshajeruhiana, kama ni baba na mama wamejeruhiana. Kwa hiyo anakuja kanisani amevaa mavazi, lakini utakatifu umepotea. Utakatifu. Utakatifu. Na jambo lingine la pili lililopotea, nguvu za Mungu zimepuuzwa au kukataliwa. Na hii ni hatari sana. Ni hatari sana. Nitazungumza hivyo vitu. Nguvu ya Mungu au Roho Mtakatifu sasa hivi anakataliwa. Kanisani hawamtaki, na hii inatimiza unabii wa siku za mwisho. Ile Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Wenye mfano wataua, lakini wakikana nguvu zake. Sasa hivi watu hawamtaki Roho Mtakatifu, hawataki nguvu za Mungu. Jambo la tatu, maombi ya nguvu yamepungua au yamepotea kabisa. Watu wamenyang'anywa, walikuwa ni waombaji, walikuwa wakeshaji, lakini leo hawakeshi. Maombi hayapo. Ni makanisa machache yaliyosalia. Hata ukifanya tathmini hapa Mtwara unakuta majengo yamefungwa. Na sio hapa tu, mimi ninapozunguka nimekuwa nikizunguka kwenye mikoa mbalimbali. Ni makanisa machache unayokuta full time muda wote watu wako kwenye magoti wanaomba. Nyinyi mashahidi mnazunguka. Maombi yamepungua au yamepuuzwa. Hivyo vyote nataka tuvirudishe. Jambo lingine, vipawa vya kiroho vimepingwa na kukataliwa. Neno la maarifa, neno la unabii, miujiza, uponyaji, imani, ni kufasiri lugha na vingine vyote havikubaliki. Hata mtu Mungu akisema naye kwa neno la unabii kanisani atapigwa vita, yamkini hata na mchungaji asiye na kiroho. Atasema sio roho wa Mungu huyo, sio roho wa Mungu huyo. Kaa chini wewe. Sio roho wa Mungu. Jamani, tumeambiwa jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, si ndio? Msitweze unabii.
Huwezi kupinga unabii, acha unabii ufanye kazi. Kama Mungu anashusha Roho Mtakatifu, yaani unapokuja unabii Mungu anathibitisha kile kilichosema. Kama mtu hajaelewa, Mungu anamtumia, anaweza akatumia kinywa chako wewe leo au akatumia kinywa changu mimi leo. Kwa hiyo vipawa vinakataliwa, neno la maarifa linakataliwa, miujiza inakataliwa, uponyaji unakataliwa, imani ndio sisemi. Hasa hivi vitu vinne Mungu atatupa neema. Kama nitafikia kilele kwenye eneo fulani nitaachia hapo, lakini leo nitazungumzia ili jambo la kwanza lililopotea, tu lazima turudishe utakatifu. Zaburi 16 mstari wa 3 ndio kiini cha somo kinatoka hapo. Naomba msomaji wa Biblia huwa hata kwa kichwa unausoma, ukiamka usingizi unaweza ukausema. Nani anaweza akausema kwa sauti? Zaburi 16. Soma kwa sauti, chukua mic useme bwana. Fanya sharp sharp. Zaburi 16 mstari wa 3.
Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao.
Hakikisha Biblia maneno haya ni kweli. Hakikisha amefuata kama inavyotakiwa. Sema tena.
Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio niliopendezwa nao.
Unaona, ndio maana nimewaambia lazima msome Biblia. Mimi nimemsikia huyu. Nimeelewa amekosea. Mwingine mpaka wasome Biblia haya na waruhusuni leo, lakini mkariri maandiko. Haya, soma kwa mic.
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Mimi ndio maana nilikuwa nasikiliza sana, maana najua spelling, najua kila mstari na kila herufi. Watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, hao ndio ninapendezwa nao. Sasa kiini, rudisha vitu vilivyopotea. Sasa wewe unataka mafanikio, unataka uwe tajiri, sawa. Unataka uwe na mali nyingi, sawa. Lakini je, kiini cha mafanikio hicho kipo? Utakatifu. Nitazungumzia hapo sana leo. Kila mmoja ajihoji, je, Yesu akijirudi sasa hivi utakwenda? Muulize jirani yako, mwenzangu, Yesu akiteremka sasa hivi. Mgeukie jamani, maswali haya tunahojiana. Mwenzangu, utakwenda? Muulize, una uhakika? Maana hapa tuko wengi, si ndio? Lakini bonde la kukata maneno sio muda mrefu litathibitisha kwamba George alikuwa mtakatifu. Jamani, swala la utakatifu halijali askofu, halijali mchungaji, linaangalia ndani ya moyo wa mtu. Unaweza ukaimbaimba nikahubiri sana, lakini maisha yangu ni mabovu, ni hatari. Na ndio tunachokizungumzia. Lazima unapofanya huduma, unapofanya kazi, jihoji, je, nina utakatifu? Maana lengo kubwa la Yesu kuja duniani ili twende mbinguni, na tunaenda mbinguni ni kwa utakatifu. Sema utakatifu. Ndio hilo. Sio kwa sababu nimekuwa mchungaji na ni mhubiri, nimehubiri mikutano, watu wameokoka, viwete wametembea, vipofu, ndio kitanipeleka mbinguni. Hakuna hicho kitu. Utakatifu ndio hili Mungu analozungumzia. Anamwambia mtunga Zaburi, wewe Daudi, sikia, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Yaani ili upendezwe, Mungu akupende ni lazima uwe mtakatifu. Ukitaka uwe adui wa Mungu usiwe mtakatifu, utaona kila kitu kinabomoka. Unaanzisha biashara, biashara inabomoka. Unafanya miradi inabomoka. Unajiuliza wapi? Kwa nini nazungumzia utakatifu? Utakatifu umepotea. Watu sasa hivi hawatoi mafungu ya kumi. Sema mafungu ya kumi. Yaani kama sio mtakatifu, fungu la kumi utaliona gumu kulitoa. Yaani fungu la kumi itakuwa mtihani kwako. Muulize jirani yako, bwana wewe mwaka huu umekuwa mwaminifu? Kila mmoja atajijibu mwenyewe. Jamani, mimi nazungumzia hiki kiroho, nataka nizungumzie athari ya kutokuwa mwaminifu kwenye sadaka.
Nilipokea kesi moja ya mtumishi mmoja wa Mungu. Huyu mtumishi niliwahi kuzungumza, labda nirudie tena kwa wengine. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa mtumishi wa Mungu muda mrefu kidogo. Alikuwa mji fulani. Baadaye tulionana mara moja tu, alikuja hapa Mtwara. Alipokuja Mtwara ghafla akaanza kuugua. Alipoanza kuugua akaenda kucheki Muhimbili akagundua ni kansa. Akaenda Ocean Road akagundua ni kansa ya nyama. Baadaye akarudi, maana alikuwa maeneo ya kusini huko pande za Songea Songea. Akaja kwenye hospitali ya Nyangao ya mission ya Kiroma iko pale Nyangao. Alipoenda pale wale Wajerumani wakakata ile ngozi kwenda kupima Ujerumani. Walipopima wakagundua kwamba ni kansa mwili mzima, yani ana kansa, nyama yote imeharibika. Hata wale wazungu wakawa wanasema tunashangaa wewe kuwa hai. Akasema mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Sasa wakati akiwa pale Nyangao anaomba aondoke kwa sababu ya mateso yale. Mungu nichukue. Nichukue nikapumzika mateso, maana humu ndani nje huku mabaka mabaka meusi alitoka. Nyama yote imeharibika, sasa utatibia wapi kama mwili mzima? Hata wazungu wanashangaa. Kilichotokea wakati anaomba, akasikia sauti akiwa hospitali. Nenda Mtwara kwa George Musa. Roho Mtakatifu huwa anaelekeza. Ndio maana nimewaambia vitu hivi vya msingi sana, vinne. Sasa mimi nikiwa kwenye injili na mke wangu, ilikuwa wakati tumeoana tu mwaka 98. Niko kijijini sasa, niliacha vijana tu pale nyumbani. Ghafla tunapiga hodi. Tumeongea na vijana. Ananiambia kuna mgeni amekuja mchungaji. Mmempokea lini? Juzi. Lakini yuko anaumwa. Baba ukimwona ameumwa, yani amekwisha, amekonda. Mimi nikaenda kumwangalia kwa sababu nilikutana siku moja nilishangaa. Amebakia mifupa mitupu. Sasa ngozi yote mabaka meusi meusi kama yani kama amepigwa kama ile chui chui. Unavyoona ngozi ya chui ile ilivyo. Nikaanza kusikia kuumia kulia. Ni nini hiki? Nikamuuliza mchungaji kulikoni? Anambia kaa chini mchungaji. Nimepima ukimwi sina. Mimi nilijua ni HIV labda. Anambia ukimwi sina ila ni kansa ya nyama. Sasa nikiwa kule naomba, maana mateso yale ya muda mrefu, mwaka mzima nateseka, silali. Nikawa naomba, nasikia sauti, nenda Mtwara kwa George. Na tulikutana siku hii, alikuja tu kwenye safari za Injili. Kwa hiyo nikawa nimefika stendi nikaulizia, ndio nikapata, nikachukua taxi ndio nimekuja. Umuulize Mungu ni kwa nini nimepata ugonjwa, ni sababu gani? Kama kuna mahali nilipokosea basi naomba hata kama siponi nitengeneze, niende mbinguni, nimechoka. Utakatifu. Utakatifu haujali kwamba wewe ni mchungaji, unabaki kama mtoto wa Mungu. Hatuendi mbinguni kwa sababu eti ni wachungaji, tunaenda mbinguni kwa sababu ya utakatifu. Ndio la msingi hilo. Hatuendi kule kwa title, hatuendi kwa vyeo kule, hatuendi kwa uaskofu, tunaenda na utakatifu. Baada ya nikamwambia basi nipe siku tatu. Nikamwambia mke wangu tuingie kwenye maombi ya siku tatu. Tufunge, tusile, tusinywe, tumuombe Mungu. Tukaamua jioni ile, tukaamua kuingia kwenye maombi saa 4. Tulipokuwa tunaingia kwenye maombi, sasa nimeanza kuomba, nimeomba kama robo saa hivi. Mungu ananiletea yani kama television mbele. Ananiambia John, nataka nikuonyeshe tatizo la huyo mgonjwa. Ndio akaanza kuniambia huyu nilimuokoa mwaka fulani fulani. Vipawa vya kiroho. Unajua Mungu huwa anazungumza kwa neno la maarifa. Anakuonyesha vitu. Ndio maana muhimu turuhusu vipawa ili Mungu aseme na sisi kwa urahisi. Kazi imekuwa ngumu kwa sababu tumtaki Roho Mtakatifu. Ananionyesha, mimi ananionyesha tu. Anambia huyu aliokoka mwaka huu, lakini tangu ameokoka na nikamuita, alikuwa mwaminifu kutoa mafungu ya kumi, lakini ilipofika alipoitwa kuwa mchungaji akaona yeye hapaswi kutoa mafungu ya kumi kwa sababu ni mchungaji. Kwa hiyo kila pesa inayopita aliyokuwa anatolea mafungu ni ile posho anayopewa, lakini pesa zote zinazoingia mfukoni hatolei fungu la kumi. Kwa hiyo mimi nimemruhusu alaye na haribuye, akaniletea Malaki pale pale kwenye mission, kwenye maono.
Malaki 3, nimemruhusu alaye na haribuye. Kwa hiyo ameharibu afya, sio mzabibu tu mazao, lakini mpaka na afya zenu. Kwa hiyo mimi ndio nimeruhusu alaye na haribuye. Sasa wakati anasema, nikaanza kulia kwenye ile maono, nalia machozi. Nikasema Mungu mponye. Mungu mponye, hakusema lolote pale. Nikasema sasa Mungu nahojiana naye, nifanye nini juu ya huyu mtu? Siwezi kumwambia ni mtu mzima, mchungaji mtu mzima huyu mzee. Kumwambiaje mzee huyu? Ngumu kupeleka ujumbe kwa mtu. Ananiambia sasa omba hekima kama Nathan alipopeleka ujumbe kwa Daudi. Maana hata unapopewa neno la unabii usipeleke kama lilivyo, omba hekima. Nikasema Mungu nifanye, ananiambia ukamfundishe faida za kutoa na hasara za kutokutoa. Hapo wakati utakapokuwa unamfundisha, mimi nitasema naye. Si mnanielewa jamani? Basi baadaye nilipomaliza yale maombi kama nusu saa, nikamwambia mke wangu Mungu amesema, ndio nikamwelezea. Usiku nikakaa, ndio nikaanza kuandaa somo, faida za kutoa na hasara za kutokutoa na matokeo yake. Asubuhi nilipokucha kanywa chai, nikamwambia mchungaji, Mungu ameshajibu, kwa hiyo tuendelee na maombi. Nikamwambia usiendelee kufunga, si nimeshakujibu. Nikakaa naye darasani sasa kumfundisha. Nikamfundisha kuanzia mwanzo kwa nini Mungu ameamuru tutoe, nikamweleza na kwa nini Mungu ameamuru tutoe. Unajua tunapotoa sio kwamba Mungu anahitaji fedha, ila ni agizo. Na tunapotoa tunadumisha mahusiano, kwa sababu ni neno. Neno anasema msiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Yaani anaposema kama amesema kupitia neno, ina maana lazima uje na sadaka. Sio kwa sababu kuwashibisha wachungaji. Unajua wengine hawaelewi maandiko. Ni kwa sababu ya neno amesema tusiende mikono mitupu, tunadumisha mahusiano. Sasa baada ya hapo nikamfundisha, nikamfundisha, nikamfundisha. Unajua baadaye ndani ya dakika 20 nikaona yule mchungaji analia machozi nilipoingia kwenye hasara. Kalia, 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 nikamwambia mchungaji niache. Kalia, kalia. Baadaye mchungaji, nimekula pesa nyingi na ninaona kabisa siwezi kuingia mbinguni. Mchungaji George, nifanyeje mimi? Nitaulipaje madeni haya? Na ndio maana kumbe nimeomba niondoke kwenye dunia sifi. Nikamwambia ndio maana Mungu hakutaka wewe upotee, anataka utengeneze ndio uende mbinguni. Unajua lengo la Yesu, amekuja tusipotee. Hakuna hata mmoja aliyewekwa hapa, aliyekuja hapa anataka apotee. Na ndio lengo la Yesu. Nikamwambia sasa, una pesa yote kwenye account? Asema ipo kidogo. Na kule kuna mafungu yangu kanisani. Nikamwambia basi taomba, maana hata kutembea alikuwa hawezi. Kaomba, muujiza ukatendeka pale pale, akaanza kusimama kutembea. Sasa alipoendelea, kumbe Mungu alimgusa pale pale. Kulikuwa na vijana wangu, kulikuwa na suti zake nzuri. Najua majaribu kweli, nguo hizi mimi huwa naita haya, hizi ni takataka. Kumbe vijana aliguswa na suti hizi mbili. Kuna kijana wangu mmoja ampe suti moja na mwingine suti. Sasa kumbe alipoguswa na Mungu ile suti anaipenda mno. Unajua kuna vitu mnavipenda kuliko Mungu. Yaani hapo mtu hakutoi hapo. Hata akikwambia mfano nipe simu kama hii, kama ni ya 500,000 600. Yaani uko tayari roho yako ife kuliko kuitoa simu hii. Nayajua hayo, nayajua. Sasa kilichotokea baadaye, asubuhi naamka, vijana ananiambia mchungaji atembei tena, anaenda kwa kusota chini kwenda chooni. Nikafika pale nikamkuta anasota. Kaambia mchungaji, vipi tena? Imetokea tu sitembei. Sauti inaniambia huyu hataki kutii. Nimemwambia hapa kuna vitu avitoe, anavikatalia. Kwa hiyo mimi nimekamata miguu. Unajua magonjwa mengine haya tunakemea. Shida ni wewe. Tii tu, yani utii ndio uponyaji. Baada ya pale nikamwambia mchungaji, mimi baba, akaona nimefanya. Nikamwambia basi nakuombea, Bwana sema naye. Aliporudi ndani, kaanza kuniita, mchungaji, njoo, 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 njoo. Mungu amesema, Bwana suti niliambiwa nitoe, sasa suti naipenda na hii naipenda. Nikamwambia suti ni nini? Suti ni nini? Hata kama umenunua 500,000 Mungu akawa anasema na mimi kurudisha vitu vilivyopotea ili wafanikiwe hawa, lazima warudishe kiroho chao vizuri ndani ya kanisa. Na mojawapo ya vitu vinavyokula viroho vya watu ni swala la utoaji. Limemaliza wengi, na swala hili halijali mchungaji, halijali askofu, yani linahusu kila mmoja, mimi na wewe. Swala la utoaji limenyonya utakatifu wa wengi, na wengi watakosa kuingia mbinguni, watakosa. Yaani nataka nikuambie, Mungu ananiambia wengi watakosa kama wasipotengeneza. Ndio maana kawaambie warudishe vitu vilivyopotea. Mojawapo, rudisha utoaji uaminifu. Baada ya pale alipotoa ile kutoa tu, amewagawia, amekaa chini. Nikamwambia mchungaji, simama juu kwa jina la Yesu. Nikasimama ghafla, kaanza kutembea. Huyo mzima kuishi katembea. Nikamwambia sasa tumekaa wiki moja, baadaye tukaenda kurekebisha na wazee, kalipalipa madeni yake yote. Nikamwambia Mungu hawezi, hataki wewe upotee, anataka uende ukiwa safi. Baadaye ya wiki moja akasafiri kwenda mbinguni yule mchungaji. Kwa nini nasema hivi? Ilikuwa ni fundisho kwangu. Yaani lile ilikuwa ni shule kwangu. Akaniambia hata wewe George, hata wewe nimefanya hivyo mfano kukufundisha wewe. Usipokuwa mwaminifu kwenye mafungu ya 10, nitaruhusu alaye na haribuye afya yako, alafu mbinguni utaingia. Utaingia. Na wengi watoto wa Mungu wakati wa unyakuo, baadhi yao watabaki kwa sababu ya kukosa uaminifu kwenye swala la kutoa zaka. Zaka. Jambo lingine katika eneo hilo la utakatifu, swala la pesa, kuto kulipa madeni, hata kama ni shilingi 5, shilingi kalipe. Nazungumza hivi kwa sababu yamenitokea. Wakati tumeanza huduma, ni mimi na mke wangu tulikuwa na maisha magumu sana. Tukawa tunakopa. Baadaye kumbe mambo mengine tunasahau hatulipi. Lakini wenyewe wanaweka kwenye records ndio ile duka tuliokuwa tunachukua. Siku hiyo Mungu akaamua kunionyesha kitu cha ajabu sana kwamba nitabaki kwa ajili ya madeni. Maana kuna wengine wanachukua halafu hawataki kulipa. Hii ni tangazo la Roho Mtakatifu wala sio la George. Muulize jirani yako, mwenzangu, hili huna hili, kama unalo sikiliza. Jamani, hii ni operation ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu anataka kuja kutunyakua, kulipa madeni. Na hii ninakwambia yaliyonitokea. Yaliyonitokea. Nimewahi kushuhudia hapa, narudia tena. Uaminifu juu ya fedha. Uaminifu juu ya fedha za wengine. Uaminifu umepotea. Umepotea. Baada ya pale, siku hiyo nimelala. Ilikuwa ndio naonyeshwa wakati tunasafiri sana na meli, kulikuwa barabara chafu. Sasa mimi nasikia honi ya meli napiga afu watu wanaita na speaker inaita, twendeni meli inataka kuondoka, meli inataka kuondoka. Niliwahi kusema hapa nirudie tena. Sasa mimi nimebeba begi langu, nikaanza kukimbia hii barabara ya kwa mkuu wa mkoa hii. Nakimbia mbio, tunaenda bandarini. Tumefika bandarini, kwa mbali kama hivi na kule, naona wale wafanyakazi wale ndio kama wanataka kufyatua ngazi. Maana kuna ngazi ilikuwa ya kuingilia kwenye meli. Ndio wanafungua fungua kamba. Na watu ni wengi niliokuwa ninawaona na wapendwa pia. Na wengine nilikuwa naona wakanisani na mabegi yetu tunakimbia. Jamani, safari ya mbinguni ni kukimbia mtu mwenyewe. Yaani swala la mbinguni ni la mtu binafsi. Sijui mnanielewa? Usiegemee kwa mke wako, kwa mume wako, kwa mchungaji, kwa mzee wa kanisa. Swala la kwako mwenyewe. Yaani nilikuwa naona mimi nimeenda wala amejilalia huko. Sasa ninakimbia, nimefika kwenye geti, ndio namuona yule jamaa anamalizia kufungua kamba. Nimekaribia karibu kwenye ngazi, jamaa kaitoa ngazi anaingiza kwenye meli.
Kundi la watu wengi, nilianguka pale nikaanza kulia. Meli inapiga tu walipo, alafu watu wanatufanyia hivyo, tupiga mikono. Unajua tafsiri yake hiyo? Sikiliza. Jamani, vitu ambavyo nimeonyeshwa na nina maana na kushirikisha uaminifu kwenye fedha, uaminifu kwenye kila senti, uaminifu, uaminifu. Ndio maana nazungumzia utakatifu, kwa sababu hiki ni kiini kinacholamba utakatifu. Baada ya pale, kitu kilichotokea, nimeondoka nimelia pale, na watu ni wengi, na wengine ni waliokuwa wameokoka nimewaona wakanisani kwangu. Wakati si kuna watu 20 si 30 hapo. Sasa baadaye nimelia, nimelia, nimelia. Ghafla nikajikuta nimezinduka kwenye usingizi huku nalia. Unajua kuna ndoto zingine Mungu akiamua kukuambia unazinduka huko unalia, usipuuzie. Nilipozinduka ananiambia ndivyo itakavyokuwa George. Kwa nini ulipi madeni? Vitu unavyochukua hulipi. Unajifariji wamesahau, kalipe. Kalipe. Nasikia sauti, kalipe, utabaki. Huo ni unyakuo. Ananiambia huo ni unyakuo. Ninakuja kuchukua kanisa. Kwa hiyo usipolipa haya madeni wakati wa unyakuo ninakuacha. Unajua nililia. Baada ya asubuhi nikamwambia, sikuwa na raha usiku ule, sikulala. Unajua unawaza unaachwa. Mpaka asubuhi namwambia mke wangu, kama kufa na njaa tufe. Yesu ndiye aliyetuita. Sasa hivi marufuku, kama hatujaambiwa na Mungu kwenda kuchukua hela, tubaki tufe, kuliko kuchukua pesa alafu nikashindwa kulipa nikakosa mbingu. Nilimwambia mke wangu, mnajua sauti yangu mpaka leo. Nikamwambia afadhali niishi kwa mateso kuliko nishindwe kulipa deni nikose mbinguni. Na wengi nataka nikuambie, wana madeni wanajifariji, hata kama ni senti kalipe. Labda mwenyewe akusamehe tu akwambie basi nimegairi, sawa, lakini kalipe. Sasa mojawapo inayeharibu utakatifu ni kwenye swala la pesa, swala la kutokuwa waaminifu kulipa madeni. Mungu atusaidie. Hii dozi leo ngumu eh? Eh? Supu ya mawe. Bwana asifiwe. Leo tutamaliza kwa muda mzuri sana. 6:15 leo tunawatoa watu hapa. Sasa haya mengine nitayazungumzia, lakini iende kwenye swala hili la utakatifu. Mwanzo 1:27 hadi 28. Lengo la Mungu juu ya maisha yetu. Mungu anataka turudi katika ukamilifu, na alikusudia tuliumbwa tukiwa watakatifu na watawala wa vitu vyote. Ile Mwanzo 1:27 hadi 28, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu na mwanamke. Aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawabarikia Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini. Hapo ni mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Alishatubarikia. Sisi ni wabarikiwa, lakini baraka zilipotea baada ya kukosea. Ina maana ukikosea kila kitu kinaharibika. Si mnanielewa? Jamaa, mnanielewa? Ndio ninachozungumzia utakatifu. Utakatifu ndio kiini cha baraka, sio kuombewa. Ulete milioni 1, milioni 2, nataka nikwambie hata kama utaombewa na pesa umetoa hautabarikiwa. Kiini cha utakatifu ni maisha safi. Baraka za Mungu alishatubarikia, alishatuinua. Sasa hatutawali, tunatawaliwa, ni kwa sababu maisha yetu hayazungumzi vizuri. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kwa hiyo utakatifu ndio ufunguo wa kila kitu. Hebu tuangalie athari au nini matokeo ya kupoteza utakatifu. Nini au athari yake, kitu gani kinatokea kwa mtu? Mtu kwanza, jambo la kwanza, mtu anapoteza mamlaka. Yaani unapoteza ujasiri wa kutawala. Unapoteza nini? Mamlaka. Mwanzo 3 mstari wa 10 hadi wa 7 hadi wa 10. Unapoteza mamlaka au kumiliki.
Adamu na Hawa walipoharibu tu utakatifu, walipoteza mamlaka. Kwa hiyo hofu iliwaingia. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mtu anapokosea, anapokosa utakatifu, anapoteza mamlaka. Huwezi ukakemea pepo wachawi, huwezi. Huwezi. Utakaa unaogopa wachawi, utakaa unaogopa wezi. Sasa kinachotokea nini? Matokeo yake unapoteza mamlaka. Jambo lingine, roho ya hofu inauoga na kuingia. Jambo la pili, roho ya hofu na uoga inaingia. Kisoma ule mstari wa 13:10 nasema, akasema nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kwa hiyo hofu ya maisha, wengi wanaogopa maisha, watakula nini, watavaa nini? Ni kwa sababu ya kukosekana utakatifu. Hiyo nimesema sababu ya kwanza. Sababu ya pili utaona ile ni nguvu za Mungu. Unaweza kuwa mtakatifu lakini nguvu ikiwa ndogo ni shida. Si mnanielewa jamani? Kwa hiyo utakatifu ukikosekana hofu inaingia. Ndio maana leo wengi hawaamini uponyaji wa Mungu. Hawaamini watu wanaweza kupona ukimwi, hawaamini watu wakapona kansa. Tunaogopa magonjwa, ukiugua tunaogopa. Jamani, kuumwa kupo. Kama Mungu anataka kuchukua atakuchukua tu. Elisha alikuwa ni nabii mkubwa sana, lakini aliugua ugonjwa uliomuua. Kwa sababu ni duniani, kuumwa kupo, sio kwamba umetenda dhambi. Wayahudi walikuwa na dhana hiyo. Ukisoma ile Yohana 9, walikuwa wanafikiria kwamba mtu akiugua ametenda dhambi. Wakamuuliza Yesu, ni yupi aliyetenda dhambi, huyu au wazazi wake? Yohana 9 hiyo. Akasema huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, ile kazi ya Mungu dhihirike. Ina maana walikuwa unaamini kwamba mtu akipata ugonjwa ametenda dhambi. Kwa hiyo hata mtu akipata ugonjwa usimhukumu kwamba ametenda dhambi, maana wengine wanawapelekeaga nabii. Jiulize mpendwa, yamkini umekosea. Usimhukumu mtu, kwa sababu wakati mwingine Mungu anaamua kuruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Lakini ninachotaka kuzungumzia hapa ni hofu nyingi inawapata watu hata sasa hivi, wimbi la kufukuzwa kazi, watu wanawaza maisha, wengine wamekufa kwa pressure, wengine wanawaza itakuwaje. Mimi nasema hivi, hata kama itakuwa mchele unauza shilingi 10,000, nitakula tu, kwa sababu ninajua mamlaka. Jamani, hata kama hali ngumu inasema ngumu ya maisha, jamani, tujipe moyo kwa sababu tuna Mungu wa kweli. Sasa mtu akiokoka, ile roho ya woga na hofu inatoka. Warumi 8 mstari wa 11 wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba. Ina maana kwamba ukiwa mtakatifu, ukiokoka, ile roho ya hofu na woga inatoka.
Sasa hofu na uoga unatoka wapi?
Muulize jirani yako, hivi woga wa maisha unatoka wapi mwenzetu? Maana watu wanaogopa kukicha, nitakula nini, nitavaa nini, nitakula nini, nitavaa nini. Na ndio maana watu wanahangaika, wanaenda huko, wanaombewa, wanaombewa, wanataka mafanikio mwilini. Nataka nikwambie, Mungu amekusudia mema kwa ajili yetu. Kisoma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, lakini sisi hatukupokea roho ya udunia iletayo hofu. Ina maana ukiokoka upokee roho ya dunia. Roho ya dunia inakuonyesha dunia ilivyo. Dunia ina matatizo, dunia imejaa magonjwa mengi. Sasa Paulo hapa anawaambia Korinto kwamba sisi hatukupokea roho ya dunia. Roho ya dunia inatangaza matatizo. Ndio maana kila wakati unasikia sauti, unajua ugonjwa utakuua, unajua ugonjwa utakupeleka, unajua maisha ulionayo hutafanikiwa. Kwa hiyo utakatifu unapokosekana, mojawapo sababu pia ingine, nguvu za giza hazikuachi. Ndio maana shida tunaipata nyingi sana ya kuombea hapa. Wewe chunguza tu. Mojawapo sababu inaweza ikawa sio utakatifu, inawezekana nguvu ya Mungu tofauti. Sio tu utakatifu. Nguvu za giza inaweza ikakuvamia, moja, kama utakatifu haupo. Mbili, unaweza ukawa na mtakatifu lakini nguvu za Mungu ndogo. Hujatenda dhambi, lakini kwa sababu nguvu ulizo nazo ndogo, kwa hiyo pepo inakaa. Si mnanielewa? Soma ile Mathayo 12 mstari wa 28, 43 hadi 45. Anasema pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipo maji.
Yaani pepo inaweza ikaingia kwako kama huna utakatifu moja. Lakini unaweza ukajiuliza, mimi sijatenda dhambi, lakini nguvu zikiwa ndogo pepo inakaa. Kwa hiyo sisi hatutaki tukaliwe na mapepo. Hii miili yetu ni nyumba ya Mungu. Kwa nini pepo ikusumbue? Au wachawi wanakutesa, wanakutesa, wanakutesa. Yaani kila siku ni hofu ya kulogwa tu. Unajua kuna watu wana hofu. Akilala tu nimelogwa. Sasa wewe, hivi huyu Mungu huyu hana nguvu? Muulize jirani yako, hivi huyu Mungu kweli hana nguvu? Hofu yote hii jamani. Watu watakatifu wanaogopa wachawi. Hata kusalimiana wengine, na Mungu mchawi yule ataniloga. Wachawi sisi tunakula nao. Na hata wakipo kanisani unafika wanasikia injili wanaokoka. Hapa tumeongoza wachawi na waganga wengi sana. Wengi mno. Sasa uogope mchawi huyo Mungu wako basi hana nguvu. Mungu atusaidie. Jamani, ninapomalizia. Maana leo nazungumzia utakatifu, ndio maana mmenyamaza kimya leo. Unapokosea utakatifu, unapokosa utakatifu, unakuwa huna ujasiri wa kukabiliana na magumu. Unakuwa muoga. Yaani huna ujasiri wa kukabiliana na magumu. Magumu yanapokuja. Jambo lingine, usifanye kitu ambacho Mungu amekukataza kufanya. Moja. Alafu usikatae kufanya kitu ambacho Mungu ametaka ufanye. Nisikilize hapo. Usifanye kitu ambacho Mungu amekukwambia usifanye. Moja. Na usikatae kitu ambacho Mungu amekwambia ufanye. Mbili. Narudia tena. Usifanye kitu ambacho Mungu amekwambia usifanye. Yaani Mungu anapande mbili. Anakuambia usifanye, alafu anakuambia fanya. Sasa unaweza ukakataa, hufanyi dhambi, hufanyi dhambi, lakini anakuambia fanya hiki, stop. Anakuambia fanya hiki, stop. Anakuambia nenda kanisani kaombe, stop. Nenda ufunge leo, stop. Chukua kitu hiki katoe kamtole, stop. Dhambi. Ndio hutendi dhambi za waziwazi, lakini kwa sababu hujatii. Na ndio alilofanya Sauli. Sauli ukisoma taarifa zake Samueli wa kwanza, kwanza ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 5 hadi wa 14 utasoma kwa wakati wako. Hapo alifanya kitu ambacho hakutakiwa kufanya kwa sababu alikuwa sio kuhani. Sasa Wafilisti wamemzunguka, Samueli anachelewa kuja, akasema hapa bwana nitoe sadaka. Unajua kuna wengine wanavamiaga vitu vingine. Usifanye vitu ambavyo Mungu hajakwambia kufanya. Ni kosa. Hapo ndio wanapokosea watoto wa Mungu. Wewe kama usikii, wewe kama Mungu hajakupa mzigo wa kuimba, using'ang'anize maiki kuimba. Mimi sipendi kufanya hivyo vitu. Wewe kama sio mhubiri using'ang'anikize na mimi lazima nishike madhabahu, nishike maiki ni hubiri. Si mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Nasema hivi, usifanye kitu ambacho hujaambiwa kufanya. Sauli kosa lake ni hilo la kwanza. Ukisoma hiyo Samueli wa kwanza sura 13. Alipoona Wafilisti wanakuja, akasema sasa Wafilisti, Samueli amechelewa, yuko wapi? Kumbe Mungu ameacha kwa makusudi tu, anataka kuangalia utii. Yeye akachukua vyetezo, kaanza kufukiza uvumba na kutoa sadaka wakati hakuwa kuhani. Usifanye kazi ya kichungaji wakati hukupewa uchungaji. Si mnanielewa? Fanya kwa sehemu yako, mwache mchungaji afanye kazi yake, wewe ufanye sehemu yako. Ndio alichokifanya Sauli. Hakuacha hapo, ile dhambi aliyofanya aliendelea, akaambiwa akawapiga Waamaleki. Ameambiwa akawapige, yeye akasema hapana, nambakiza Agagi. Ukisoma ile sura 15 Samueli sura 15 yote, unaona pande mbili hizo, kwamba ameambiwa akawapige, yeye hakuwapiga, akambakiza Agagi mfalme pamoja na kondoo nono. Mungu hakumwagiza. Sasa wanachokosea watoto wa Mungu hapa, wanapoambiwa wafanye jambo alafu watekeleze kiusahihi. Mungu amekutuma nini?
Amekutuma nini shangazi? Muulize jirani yako, Mungu amekutuma nini shangazi? Yaani Mungu hajakuleta hapa kwa bahati mbaya, labda hujajua. Sio watu wote, sikilizeni. Nataka niwaambie hata kanisa hili tunalosema hili, kuna watu wachache tu watakayelijenga. Kuna watu wachache wameandaliwa hapa kununua vyombo. Kuna watu wachache wameandaliwa hapa kununua magari. Na ndio maana unachangisha wewe, changisha, kwa sababu kuna watu wanatuma hawataki. Kabisa. Kabisa mimi ninajua. Kuna watu wameletwa hapa maalum kwa ajili ya kazi moja. Mwingine ameletwa hapa kwa ajili ya mchungaji. Kazi yake kumwombea mchungaji. Kazi yake kuliombea kanisa. Yaani umetumwa nini? Kama umetumwa kuliombea kanisa, kubeba mchungaji, fanya. Usifanye kitu ambacho hujaambiwa. Kama umeambiwa wewe kununua seti ya vyombo, nunua seti ya vyombo. Kama umeambiwa kununua magari, nunua. Sasa usipofanya hivyo, umesigana na Mungu. Kosa la Sauli ndio hilo. Na ukisoma hiyo sura ya 15 mpaka 28, 13, 13 hadi 28, utaona kosa la Sauli la kutokutii ndio dhambi yake. Na dhambi wengi inayowasumbua watoto wa Mungu kutokutii Mungu anachowaambia. Mungu amekutuma nini? Ninapomalizia, Mungu amekutuma nini? Mungu amekutuma nini? Je, umeitii sauti ya Mungu? Acha kubishana na Mungu. Usifanye mambo kwa kuwaogopa watu kama Sauli. Asema niliwaogopa. Kisoma hiyo sura yote. Niliwaogopa. Usifanye kitu kwa kumwogopa mtu, fanya kama wewe. Labda nimalize kwa kusema hivi. Mungu aliponiita mimi, aliponiambia niache kazi, sikuwa na mjadala na wazazi wangu, maana nilijua tu atakataa. Hiyo vitu vingine bwana, uchukue maamuzi magumu kwa ajili ya kumpendezesha huyo aliyekuita. Hata vitu vingine unaweza kaambiwa wewe peke yako. Sifundishi, lakini nakwambia vitu vingine baba, unaweza ukaambiwa fanya kitu hiki kwa ajili ya mimi. Vitu vingine unafanya wewe, ukipeleka sehemu ukimshirikisha linakwama. Mimi nilipoambiwa George acha kazi, kwanza nikawa nakataa. Sema nitakula nini, nitavaa nini. Baadaye kilichotokea ni nini? Ananiambia, aha, unakataa? Akaniambia soma Kumbukumbu la Torati sura 28. Nimesoma kufika 15 mpaka 61 niliposoma, ananiambia ndio mambo yatakayo kupata. Yaani ukikataa kutii, soma ile Kumbukumbu ya Torati ndio yanayetimia kwa mtu. Na ndio haya yanayowapata wengi. Unalima hamna kitu. Unapanda biashara hamna kitu. Tunamsingizia shetani lakini hatujatii. Anaambia kwa sababu nakataa, mwisho wako utakuwa mwenda wazimu. Alafu mbinguni huendi. Nikasema sasa duniani napata hasara na mbinguni siendi. Si afadhali nitii? Afadhali nipate shida tu. Sasa kwa nini upate shida duniani alafu na mbinguni usiende? Na ndio maana nawaambia mchana wa leo, rudisha utakatifu, rudisha. Kumbuka Mungu amekutuma nini kufanya hapa. Sio swala la mjadala, ni la kwako na Mungu. Napomalizia, nasikia niseme neno hili. Una muda mfupi sana wa kuishi duniani. Inawezekana mkine wengine baada ya ibada hii utachukuliwa. Wengi tunapozungumza anasema inawezekana ni unabii wa kwako, utachukuliwa na Bwana. Sasa kwa watu kufa wanaogopa. Ndio maana nawaambia ujiandae kufa, utakufa. Mimi na wewe tunakufa. Mimi miaka 50 na kitu hizi sasa hivi bakia michache, tunaomba nifikishe 100, lakini mimi naomba ili nione wajukuu na wajukuu, lakini hayo ni ya kwangu mimi. Mungu akitaka kunivuna ananivuna. Ndio maana nachakarika, hii ya kwangu nachakarika kweli kweli. Sasa wewe umeletwa hapa, utaenda kuonyesha nini? Utaenda kumwambia nini Mungu umefanya? Kwa hiyo kama umepewa kipawa chochote, kama ni kuimba, imba, usiogope watu.
Kutoa toa, usiogope watu. Kama kuomba omba, usiogope watu. Simama juu. Kama fungu ya kumi au Mungu alivyokuagiza hilo fanya. Kuna siku moja nilisema hapa, tulikuwa tunatabika speaker. Kwa mfano kama sasa hivi speaker zetu zinaungua, hazina uwezo. Yaani speaker nzuri ni hizi unazoziona. Hizi ndio speaker. Hiyo speaker moja hiyo kwenye mtandao ukisoma ni milioni 4 karibu na 500,000. Hii tumenunua milioni 3 nafikiri. Hizi unazoziona ndogo. Ndio maana hazibori ya basana. Mungu alichokutuma hicho ndio kazania. Sio maneno tu kuabudu, lakini Mungu alichokutuma amekuleta hapa kwa mpango. Na huu ni ujumbe wako wa kinabii kwako. Mungu alichokutuma ndicho fanya. Usifanye kitu ambacho Mungu hajakuagiza. Ufanye lile Mungu ambalo amekutuma. Utakatifu unaambatana na uaminifu katika fedha. Tuwe waaminifu katika fedha. Katika mapato yetu tumtolee Mungu. Na vile Mungu anavyosema na sisi. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie. Inawezekana uko mahali hapa hujaokoka. Unataka kuokoka leo. Unasema kwa kweli nimeishi maisha ya dhambi. Au nimejichanganya, nimekuwa nikiabudu makanisa ya Assemblies of God au ya Kipentecost, lakini sijaishi maisha matakatifu. Ili Yesu anaporudi akuchukue. Hata ukifa sasa hivi uchukuliwe. Hata kama kesho au mwezi wa kesho uende mbinguni.